Diwani, Mheshimiwa mkuu wa kituo Sanga, Mheshimiwa polisi kata, mwenyekiti wangu wa chama, bosi wangu na wananchi wenzangu pamoja na wanachama wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naamini wengi mnanifahamu, ndio mbunge wenu wa jimbo la Temeke, lakini na mimi leo nimekuja hapa maalum kwa sababu nimekuwa nikifuatilia sana jinsi gani mnafanya kazi kwenye kata Tandika. Kipindi cha nyuma kama sikosei, siku mbili tatu, nilimuona DC amekuja hapa na ameongea mambo mazuri sana. Lakini moja ya kuongea, aliwapa hongera sana kwa jinsi ambavyo kituo hiki kimefanya kazi nzuri na kimeshinda katika mambo ya ulinzi. Hivyo na mimi nisiwe nyuma sana. Namshukuru sana DC wangu, amekuwa kipaumbele sana katika mambo ya ulinzi na usalama. Na sisi Watanzania tunasema nchi yetu ni ya amani. Kwa hiyo na sisi tunatamani ile amani tuliyoachiwa iendelee, na huu ndio mwendelezo wenyewe. Ninaamini sisi wenyewe vijana wa Kitanzania tukilinda nchi yetu, amani itaendelea kupatikana. Hivyo basi na mimi nikatamani sana niwe mmojawapo kushiriki hii kazi mnayoifanya. Sanga amekuwa akinipigia muda mrefu simu, tuna kazi hii. Amekuwa sisemi kunisumbua kwa ubaya, kunisumbua kwa wema, kwa sababu anawapenda wananchi wake wa Temeke. Lakini diwani wenu siku zote tukikutana maneno ni haya haya. Amekuwa anaipenda sana Tandika yake na mara nyingi amekuwa tukiongelea kuhusiana na Tandika. Kwa hiyo na mimi leo nimekuja hapa, wananchi wangu, ndugu zangu, wanangu, watoto wangu, ni kwa niaba moja tu kwamba tuna eneo ambalo halina mabati mazuri. Hivyo basi na mimi leo nimekuja na mabati yale 25 niweze kuwakabidhi ili tuendelee. Na nashukuru sana kwa sababu hakika polisi wetu hawa wamekuwa ni watu wa mstari wa mbele sana katika kulinzi. Wako wachache lakini wanafanya kazi kubwa sana. Mara nyingi na sijui watu wanasema labda naipendelea Tandika, lakini si kwamba naipendelea Tandika. Tandika mimi siku zote nasema Kariakoo yangu ndogo.
Asante.
Ndio maana utaniona napiga kelele sana kuhusiana na Tandika. Na Tandika nyinyi wenyewe mkiiona ndio katikati ya jimbo letu la Temeke. Lazima uso wa Temeke yetu uonekane, tukianzia na Tandika na kuendelea na kwingine. Hivyo basi sitakuwa nyuma sana na nyinyi wanatandika. Niko pamoja na nyinyi na ninafurahi sana tunapofanya kazi kwa pamoja. Tangu nimeshika ubunge kwa kweli Tandika mmekuwa na mimi pamoja. Tunafanya kazi nzuri sana. Hivyo basi niseme na niombe kama alivyosema mwenyekiti wangu wa chama ambaye ndio bosi wangu kwamba ulinzi unaanza na sisi wenyewe ndani ya nyumba zetu. Tuna watoto wetu, tuna ndugu zetu ambao tunaishi nao, kwa tabia tunawafahamu. Si kweli kwamba hatuwafahamu. Polisi anakuja yeye kwa msaada tu wa kumwambia kwamba huyu ndugu yangu, na kuonyesha kidole kaka yangu sijali, huyu ndugu yangu hafai katika jamii. Polisi anakuja kusaidia kumshika, si kwa ubaya, ni kwa mapenzi mema ya kutaka naye kumleta hapa, kumweleza na kumrekebisha. Sidhani hakuna polisi anatamani kumgumika mtu ndani. Wao ni walimu katika elimu hii ya kuwa na usalama. Kwa hiyo niombe sana wananchi wenzangu, kina mama sisi, kina baba, tuangalie ndani ya familia zetu, tusijali sana kusema kwamba huyu ni mwanangu, wana muda wa uongo. Hapana. Tukianza tabia njema ndani ya nyumba zetu, hata nje watatoka wakiwa vizuri. Kwa hiyo nimeipokea ile risala yenu na zile changamoto zenu, ofisi yetu ipendeze. Manake ndio hasa nimepewa mimi katiba ya nchi yetu, nimepewa mimi kanuni zile tuweze kufanya kazi. Mimi nafanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wote tumeshika dola, lakini pale bungeni tungeweza kusema wote twende, lakini haiwezekani mkasema Mama Kilave, hebu chukua ikawa ili ukaongee pale wewe kwa niaba yetu. Hivyo ndio ninavyofanya kazi. Niwaombe sana wananchi wangu, lolote mnaloliona kwamba mnatamani tulifanye kwa ajili ya Tandika yetu, kwa ajili ya jimbo letu, kwa ajili ya nchi yetu, msisite. Nimetoa nafasi siku za Jumanne nikiwepo jimboni, Jumanne na Alhamisi ni siku ambayo nasikiliza wananchi. Tunatamani Mama Samia siku hiyo akisimama siku ya kampeni yake aseme nimepata kura nyingi kutoka Temeke.
Naam.
Sisi tupambane. Mama yule ni msikivu ndugu zangu. Mama yule ni msikilizaji sana. Na salamu mlizonipa kwa ajili yake nitazifikisha. Kwa namna yoyote ile nitamfikishia mama salamu za wanatemeke, hasa wanatandika, kwa jinsi mlivyosema kwamba amekuwa mstari wa mbele na yeye katika mambo ya ulinzi. Hivyo salamu zenu nitazifikisha sana sana. Kwa hiyo niwashukuru na niwaombe tuendelee kushikamana, na mimi mbunge wenu niko pamoja na nyinyi usiku na mchana. Wakati wowote nikiwa bungeni ni jambo lingine, kwa simu tunawasiliana, tunaambizana nini cha kufanya Tandika yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa diwani wangu, umekuwa ukiwasemea sana wanatandika na hata barabara zenu hizi sasa hivi Kila atakaponiona ni barabara zake, kila atakaponiona ni barabara. Na mimi nimelipokea hilo mheshimiwa. Bado tutajitahidi, tutaendelea kuangalia jinsi gani Tandika yetu, naita mimi Kariakoo yangu, katikati ya jimbo langu, tuifanyie kazi nzuri. Ninashukuru sana.